Dickson Job, pengine utueleze namna ambavyo umejisikia kuchukua tuzo ya beki bora. Hatujaiona hapa, hebu nyanyua juu tuione.
Hii hapa.
Tueleze namna ambavyo umejisikia furaha.
Ni furaha kwa upande wangu kwa sababu ni kitu kikubwa na ni faraja kwangu kwa sababu hii mara ya tatu naingia kwenye tuzo, lakini mara mbili zote sikuweza kuchukua, lakini nimeweza kuchukua. Kwa ina maana hii inanitengenezea mimi kama mchezaji kuweza kuongeza confidence na kujipanga zaidi kwa ajili ya msimu unaokuja niweze kufanya vizuri zaidi ya msimu huu.
Pengine ushindani ulikuwaje ulivyoona majina ya watu wote, lakini pia wewe pia ukiwemo ndani ukasema itatokea kama misimu miwili iliyopita?
Ushindani ulikuwa ni mkubwa kwa sababu mwenyewe ukiangalia pale kila mchezaji ni mchezaji mzuri na alikuwa anafanya vizuri katika timu yake, lakini kwa kile ambacho nilikifanya kwa msimu huu mimi kama mchezaji niliamini ninaweza kuchukua hii tuzo.
Pengine inaongeza kitu kikubwa mbali na confidence ukiwa uwanjani.
Inaongeza kitu kwa sababu imeniongezea morali na kuona kumbe Watanzania wanaona kile ambacho nafanya. Kwa hiyo ina maana sitaki kubweteka, inabidi nijipange vizuri katika msimu unaokuja niweze kufanya vizuri zaidi.
Pengine baadhi ya vijana wanajiuliza Dick anafanya nini tofauti na mazoezi ili kuendelea kuboresha na kulinda kipaji chake alichonacho, maana ana perform vizuri ndani ya uwanja.
Kikubwa ni kumwomba Mungu na kusikiliza maelekezo ya mwalimu yale ambayo ananipa na kuyafanyia kazi katika uwanja.
Tofauti na wewe, kwenye watu ambao mlikuwepo pale, nani mwingine umemwona alikuwa anastahili?
Wote walikuwa wanastahili. Ya vile ambavyo yeye anahitaji na kwa kumhakikishia kwamba kila anaponipa kazi nilikuwa kufanya vizuri.
Target yako kama mchezaji ni ipi?
Target yangu ni kufanya vizuri katika kila klabu nitakayokuwepo na kufikia ndoto zangu ambazo mimi kama mchezaji nimejiwekea.
Bahati nzuri leo tupo na meneja Job. Tunafahamu tarehe 30 ya mwezi huu, mwezi Juni, kutakuwa na ile Wape Tabasamu. Ushafanya mwaka uliopita, huu ni mwaka wa pili unafanya pale Morogoro na mwaka huu unafanya pale Jamhuri, ikiwa lengo ni kuwasaidia watu ambao wenye uhitaji. Nini ambacho umejipanga nacho cha tofauti kwa mwaka huu, lakini na lengo lako, wakumbushe wa Tanzania nini lengo lako la kufanya hivi?
Kwanza kikubwa tumeamua kuboresha kwenye swala la pichi ambayo mwanzo tulifanya Sabasaba, lakini tukaangalia tukaona kwamba sio uwanja sahihi hasa kwa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu. Kwa hiyo tumeamua kupeleka Jamhuri pia kwa usalama zaidi, kwa sababu msimu uliopita kwenye swala la usalama kidogo lilikuwa finyu kutokana na hali ya uwanja ulivyokuwepo. Kwa hiyo kwa msimu huu tumeweka Jamhuri na tunaamini kwamba yatakuwa mazuri zaidi ya msimu uliopita. Lakini yote kwa yote, ningependa kuwaomba wadau wa mpira, serikali na watu binafsi wenye uwezo waweze kutushika mkono ili na sisi tuweze kupata nguvu ya kuwashika watu wenzetu wenye shida kidogo ili kuweza kuwapa tabasamu.
Wazo huwa linatokea pia kwenye management. Job, nini ambacho mlikiwaza kabla na hatimaye jambo hili linakwenda kuwa kubwa kwa vijana hawa watatu, DICKSON Job, Kibwana Shomari pamoja na Msheri?
Nadhani nataka nipeleke credit kwa department yetu ya marketing and creativity. Sisi kama management au mimi kama manager ambaye natambulika zaidi hivyo, lakini na department nyingine ni kama hiyo ya masoko pamoja na ubunifu, ndio walikuja na wazo hilo wakaliwasilisha kwangu, na mimi kama kiongozi nikaona ni wazo ambalo linafaa kutekelezwa na linaweza likajenga kitu fulani kwa vijana, kujua hasa namna ya kutoa na umuhimu wake, lakini pia namna gani tunaweza tukasaidia jamii zenye uhitaji kwa kupitia talanta ambazo vijana wako nazo. Kwa tunashukuru Mungu kwa namna ambavyo watu wamelipokea jambo hili. Kwa mwaka jana ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa mwaka huu inaenda kuwa mara ya pili. Tuna expect kuwa na jambo au kuwa na tamasha ambalo litafana zaidi kuliko mwaka jana, lakini kufana zaidi kwa tamasha hili ni kuchangia zaidi na kuhakikisha tunafikia malengo yetu kwa asilimia za kutosha zaidi ya mwaka jana kwenye kile ambacho tumepanga kukifanya mwaka huu. Mwaka jana tuligusa maeneo matatu, tuligusa kwenye watoto yatima, tukagusa kwenye watoto wenye matatizo ya wenye mtindio wa ubongo, lakini pia tukagusa kwenye wodi ya wazazi kidogo kwenye hospitali ya mkoa. Mwaka huu tunalenga kugusa zaidi katika maeneo ya mawili. Kwanza kabisa ni wodi ya wazazi, maanake kuhakikisha kwamba uzazi salama unafanyika, na kingine ni kukarabati pia majengo ya hospitali ambayo sasa, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni jimbo la Morogoro mjini na mwaka huu itakuwa ni jimbo la Morogoro vijijini. Kwa hiyo tunataraji tarehe 30 ya mwezi huu inshallah, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, basi tutafanya hilo tamasha Jamhuri.
Kwa nini Msheli hana jambo lake kama ambalo wanafanya Kibwana pamoja na Shomari Kibwana? Yeye huwa anaingia kwenye hizi.
Yeye pia kwa upande wake nini ambacho mmemwandalia special ikiwa ni kitu chake kama ambavyo ilivyo kwa Dickson Job pamoja na Shomari Kibwana?
Abu Twalib Msheli ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye familia yetu, na ndio maana anashiriki kikamilifu inapofikia kwenye swala hili pia. Kwa bahati mbaya, unapoweka tamasha la mechi inakuwa ni baina ya timu mbili tu. Tamasha haliwezi kuwa la mechi, yani mchezo mmoja hauchezwi na timu tatu, unachezwa na timu mbili tu. Kwa hiyo ndio maana imekuwa hivyo. Kwa hiyo wakati utakapofikia project nyingine tutamuona naye atakuwa mbele kama vile ambavyo wao ambao wako mbele kwa sasa. Kwa hiyo it's just a rotation of the project. Project ziko nyingi ambazo zinakuja. Utafika wakati ambao naye ndo atakuwa ndo sura ya hiyo project, lakini kwa sasa hivi project ambayo tumekuwa nayo imekuwa hivyo, na yeye anafahamu, na ndio maana ana support project kwa 100%. We take it as a family, hatuangalii nani yuko kwenye sura ya project, na ndio maana hata inaitwa iko mbele zaidi, Wape Tabasamu. Okay, wanaoshiriki kama ni timu fulani na timu fulani, haulisikii jina langu, lakini na participate fully ni kwa sababu tumeichukulia kama familia na wote tuna lengo moja la kusaidia jamii.
George, nataka nifahamu wewe kama manager inakuia ugumu sasa hivi kuona wachezaji wako wamepanda profile, wanacheza klabu kubwa, wanacheza national team, walitoka under 20, umeanza kwa manage tangu kule. Sasa hivi profile zao zimekuwa kama hivi, anachukua defender bora. Kitu gani ambacho kinakuwa labda kigumu kwako kuhakikisha kwamba unawaongoza?
No, sioni kigumu kwa sababu licha ya kwamba wameongezeka profile lakini hawajabadilika tabia. Nadhani hicho ndo kitu kikubwa zaidi, na bado tamaa yao ya kutaka kufanikiwa haijashuka, zaidi inaendelea kukua. Nachoshukuru Mungu, natumia nguvu ndogo sana kwenye kuwaongoza kwa sababu wao wenyewe binafsi wana upeo mkubwa sana wa kujitambua, na mambo mengi ambayo wanayafanya hayafanyiki kwa msukumo mkubwa, ni msukumo mdogo sana. Kinachotakiwa ni mwongozo na kuwasilisha wazo na namna jambo linavyotekelezwa. Mengine ni wao pia wanasaidia kusukuma yatekelezeke kikamilifu. Kwa hiyo nataka nirejeshe pia shukrani zangu za dhati kabisa kwao kwa kuwa watiifu na kuwa waaminifu pamoja na kuwa na malengo ambayo ni sahihi.
Shukrani sana.